Retired President Daniel Arap Moi has for the first time spoken publicly of the election of Uhuru Kenyatta as president. Kenyans had initially rejected Kenyatta when Moi first endorsed him for the presidency in 2002. The former president was speaking in Kimalel, Baringo County during the revival of the Christmas goat auction.
Retired President Daniel Arap Moi has for the first time spoken publicly on the election of President Uhuru Kenyatta as the fourth president of Kenya. Speaking in Baringo County, Moi says he was pleased with Kenyans for choosing his preferred choice for a president. Moi campaigned for Uhuru in the run-up to the 2002 general election, who however lost to the immediate former president Mwai Kibaki.
Nikasema ni huyu tu, watu wahengahenga na kwenda kando kando, lakini mwishowe wakafahamu kwamba yale niliyowaambia yalikuwa ya kweli. Na mimi nawauliza nyinyi kumsaidia yeye, yeye pekee hawezi kufanya lolote.
Moi and Uhuru were presiding over the revived Kimalel goat auction, which had stalled for over a decade. Today's event was no different from the one last witnessed in 2001. 1,159 goats and 68 sheep were auctioned this year. Leaders who graced the occasion urged other county governments to maximize on any unique natural resource in their counties in order to improve livelihoods.
Na tuko tayari kwenda sehemu zingine zote za Kenya when we have unique facilities and unique initiatives to harness the resources available across the country.
Kuhimiza sana kusema kwamba tafuteni njia ya kuwawezesha watoto wenu kusoma.
Na mimi naamini ya kwamba hakuna kaunti katika taifa letu la Kenya ambaye haina utajiri wake. Kama ni hapa, kama ni mbuzi au ng'ombe au madini ambaye iko au geothermal ambaye iko, twatakikana tutumie hiyo rasilimali tuinue hali ya maisha ya wananchi wetu.
Retired President Moi, who during his regime pioneered and saw the success of the project toward the goat yard, as he recalled how the project boosted the lives of the goat keepers.
Hata wengine wanafunga dirisha ya motokaa zao wasionekane. Simama unapoona ni heri kusimama na kuzungumza na wananchi, taabu yenu ni nini? Watawaambia tuna taabu yetu ni maji ama mambo mengine, na mtaendelea mbele.
The leaders also spoke on security matters, issuing stern warnings to cattle rustlers in the area.
Serikali haitangojea na itachukua hatua kali kwa wale ambao nia yao ni kuvuruga amani, wakifikiria ya kwamba ati wizi wa ng'ombe, oh, this is tradition. There is nothing traditional about theft. Theft is theft.
At the end of the event, a total of 9,816,000 shillings was collected. Kamchemenza, KTN, from Baringo County.